Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa magereza Rehema Size Sawaka. Kituo changu cha kazi ni magereza mkoa wa Mwanza, ni mwanasheria. Tumekuja hapa Morogoro tangu tarehe 5 kuhudhuria mafunzo ya kutujengea uwezo wanasheria katika masuala mbalimbali ya kutoa msaada wa kisheria, masuala ya adhabu mbadala, lakini pia mambo ya ndani ya jeshi ambayo yanahusisha na mapokezi ya wafungwa na hesabu za kifungo. Na ninatumai masomo mengine mengi tu yataendelea kutolewa kwa kipindi hiki mpaka tarehe 9 tutakapohitimisha mafunzo haya. Kipekee kabisa napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kinara wa kutoa maelekezo haya ambayo yanatekelezwa hivi sasa. Tunakumbuka vizuri Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai ambayo ilipitia na kuona changamoto za hapa na pale ndani ya vyombo mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu ya kiserikali, na magereza ikiwa ni miongoni mwa ambao tumepitiwa na tume. Katika mapendekezo ya tume ile ndio ujio wa hii mafunzo ya kutujengea uwezo. Lakini pia tunatoa shukurani kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ambaye ameweza kufanikisha kutuhosti katika mafunzo haya. Lakini naomba niseme wazi, kipekee zaidi tunamshukuru Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Jeremia Yoram Katungu ambaye ndiye mkuu wa jeshi letu hili la magereza. Mafunzo haya tumehudhuria wanasheria wapatao 120 kutoka magereza mbalimbali Tanzania bara. Katika mafunzo haya tumejengewa uwezo pia katika vipengele vya adhabu mbadala, ambapo sana sana tumejikita kwenye adhabu mbadala ambazo ni EML, lakini pia huduma kwa jamii na parole. Kimsingi EML kama ilivyosema kwa kifupi, kwa kirefu chake wanasema ni extramural employment. Huyu ni mfungwa ambaye kwa mujibu wa sheria ya magereza kifungu cha 73 na kanuni zinazoongoza jeshi la magereza kifungu 641, ni mfungwa yoyote aliyefungwa kwa kifungo kisichozidi miezi 12, na mfungwa huyu anaweza akaomba kwenda kutumikia kifungo chake akiwa nje ya gereza, lakini kwenye ofisi za serikali ambapo atakuwa chini ya katibu tawala wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, hospitalini, lakini kwenye idara yoyote au taasisi yoyote ya serikali, na atafanya kazi kwa muda wa saa 6 kwa siku.
Bara ziko 21. Lakini vifungu muhimu katika huu mkataba ni kwamba mamlaka za kutekeleza huu mkataba, kwa maana Central Authority kwenye ibara ya 4, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Waziri wa Mambo ya Ndani. Na kwa upande wa ni ofisi yao wa serikali.
Huyu kimsingi anatakiwa awe ni mtu mwenye tabia njema, lakini lengo ni kupunguza msongamano magerezani.
Lakini kwa upande wa masharti au condition ya kuhamishiana
Lengo pia ni kumuona, ni kuionyesha jamii kwamba unapofanya makosa, kumbe makosa yale unapaswa kuyajutia na jamii ione ukifanya kwa vitendo.
sio kwenye ibara ya 5 ambayo ili mfungwa aweze kuhamishwa
Na tofauti sasa na mfungwa wa parole.
ni lazima awe raia wa mojawapo kati ya hizi nchi zinazoingia kwenye mkataba.
Huyu mfungwa wa parole inaongozwa na sheria ya bodi ya parole na kanuni zake, ambapo inampa sifa mfungwa aliyefungwa kifungo kinachozidi miaka 4 na awe ametumikia robo ya kifungo chake.
Lazima awe raia wa nchi husika. Yaani kama sisi tunataka tumhamishe mfungwa kutoka Tanzania, ni lazima awe raia wa Tanzania.
Kwa hiyo katika sheria hiyo na kanuni yake zimetengenezwa bodi za parole za taifa, ambapo mwenyekiti wake huchaguliwa na Mheshimiwa Rais na wajumbe wapo pale wameainishwa kisheria.
Lakini kama mtu mwingine kama anataka kumhamisha nje, ni lazima awe raia wao nchini. Huoni hapa namba 50, pande zote mbili.
Kuna bodi za mikoa, lakini na kwa ngazi ya gereza ambapo ndipo mfungwa alipo wapo watendaji wa parole.
Kosa la jinai, kosa tofauti.
Tofauti yake ya EML na parole ni kwenye EML mfungwa huyu ni yule ambaye kifungo chake hakikuzidi miezi 12, lakini parole kifungo chake kimeanzia miaka 4 na kuendelea, na awe ametumikia robo ya kifungo chake.
Lakini tatu, awe ana kifungo cha angalau miaka 2 angalau miezi 6. Hilo sharti. Lakini
Hatua kidogo anazozipitia mfungwa wa parole na mfungwa wa EML zina utofauti mkubwa. Tofauti wake ni pamoja kwamba mfungwa wa parole, mtendaji wa parole kabla
Sharti kwamba
Lakini pia atakwenda kituo cha polisi kuona kama mfungwa yule ana matukio mengine ya nyuma. Lakini kama haitoshi, atafika kwa mtendaji, kwa maana mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, na kuona na kujiridhisha kama jamii ile iko tayari kumpokea. Na mfungwa huyu atakaa baada ya kuwa amepitia bodi ya mkoa, bodi ya taifa, basi na kuidhinishwa na Mheshimiwa Waziri na kuonekana kwamba anafaa sasa kwenda kutumikia kifungo chake akiwa nje ya gereza kama parole, basi mfungwa huyu atafanya hivyo, na baadaye baada ya kuwa amemaliza muda wake ule, tunapata taarifa kwamba mfungwa yule alishamaliza kutumikia kifungo chake akiwa huko nje ya gereza. Adhabu hizi lengo au mahususi yake kabisa ni kupunguza msongamano magerezani, lakini pia kuwarudisha watu wale katika jamii ili waendeleze shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, lakini pia wawe karibu na familia zao. Kimsingi ni kuhamasisha tu tabia njema na utendaji kazi. Tuwashauri tu ndugu jamaa, wanapoona mtu amepata haki hiyo wasifikiri kwamba labda kuna upendeleo au kuna, lakini ni haki ambayo japo ni kizoezi kinachoweza kuchukua muda kidogo, lakini kisheria mtu anao haki ya kupata hiyo adhabu mbadala. Na tuna mategemeo au ni matumaini yetu tutakapotoka hapa tutakuwa na mabadiliko makubwa ya utendaji wetu wa kazi. Tumetoka magereza ya mikoa, tumetoka magereza ya wilaya, tumetoka kwenye vyuo vyetu ndani ya jeshi na magereza kuu Dodoma. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuna share uzoefu na tunasema kwamba pamoja na uwepo wa sheria, lakini sheria hii inapoendana na practice, kwa maana matumizi ya sheria ya kila siku hupelekea jambo lile kuwa kwa pamoja. Kwa hiyo mafunzo haya yanahusisha mijadala ya moja kwa moja, lakini pia yanahusisha watoa mada mbalimbali ambao wanatoa mada zao kwa uweledi mkubwa na wachangiaji kuweza kujadili na kufikia maamuzi au maazimio ya pamoja ya nini kifanyike ndani ya jeshi. Ni imani yangu mafunzo haya yatakuwa endelevu. Ni imani yangu washiriki wataenda kuwa mabalozi wazuri wa mafunzo haya tuliopewa kwenye vituo vyao, kwenye mikoa yao. Ni imani yangu jeshi la magereza, hasa kwa upande kitengo cha sheria, tutafanya kazi kwa weledi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuamini, lakini wizara imetuamini, na zaidi ya yote Afande CGP ametuamini na kuona kwamba tunastahili kupitia na kupata mafunzo haya. Naomba nitoe rai tu kwa washiriki wenzangu, elimu hii tusibaki nayo, tukaitendee kazi, tukafanye kazi kwa nguvu moja, lakini kwa ushirikiano, na zaidi ya yote kwa kuendelea kujifunza kila iitwayo leo.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Msaidizi Ruben Andrew Tamba, natokea ofisi ya makao makuu kitengo cha sheria. Kimsingi mimi ni miongoni mwa watu ambao tumekuja kuhudhuria semina hii ya kuwajengea uwezo maafisa sheria wa Jeshi la Magereza kuhusu huduma za msaada wa kisheria, mapokezi ya wafungwa magerezani na adhabu mbadala. Kwa kipekee kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuridhia na kuruhusu haya mafunzo yaweze kufanyika kwa maafisa sheria wa Jeshi la Magereza, kuwajengea uwezo katika swala zima la mapokezi ya wafungwa magerezani na adhabu mbadala. Jambo hili limekuwa ni chachu sana, lakini vile vile tunakuja kumshukuru pia Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro, Waziri wa Katiba na Sheria, kwa ujumla wake na uongozi wa wizara kwa kuweza kuridhia kuweza kujitolea kwa kuruhusu maafisa sheria kuweza kuhudhuria katika mafunzo haya ambayo yamefanyika hapa mjini Morogoro. Lakini kwa kipekee tena naweza nikasema tumshukuru Mkuu wa Jeshi la Magereza Afande Kamishna Jenerali Jeremiah Yoram Katungu Na viongozi wengine wakuu ndani ya jeshi kwa kuweza kuwa na maono ya moja kwa moja kwa kutoka ofisini na kuweza kwenda kuomba mashirikiano na wizara na ofisi ya Wizara ya Katiba na Sheria katika kuruhusu swala hili kufanyika, kwa sababu limeweza kuwa ni chachu na kuweza kuwapa uwezo maafisa sheria wa jeshi la magereza kwanza kuelewa ni mawanda yapi wanatakiwa wafanye majukumu yao, lakini vile vile kuwaongezea maarifa zaidi hasa katika kuwapa uwezo wa kujiamini katika kufanya majukumu yao wanapokuwa magerezani. Lakini jambo hili limekuwa chachu na sasa tuko katika siku ya tatu ya mafunzo haya. Tunaamini kwamba maafisa sheria waliokuwa hapa na hata wale waliobaki vituoni, tunaamini hawa waliokuja huku wataenda vituoni wakiwa na vitu vipya, na wakati mwingine vile vitu vipya vitakuwa ni vizuri sana, kwa sababu wataenda kuwafundisha kwanza wakuu wa magereza, lakini vile vile na maafisa wengine wa magereza, ili waelewe ni mawanda yapi kama afisa magereza anatakiwa kufanya majukumu gani kipindi anampokea mfungwa, na ni wakati gani mfungwa yupi anaweza kuwa anahitaji kufanyiwa vitu baadhi kama ushauri wa kisheria, lakini ni mfungwa yupi ambaye anaweza kuwa na sifa za kuweza kunufaika na adhabu mbadala. Kama tunavyojua kwa sasa hivi jeshi letu limejikita sana katika swala la urekebu, lakini katika urekebu huu pamoja na mafunzo haya, miongoni mwa vitu ambavyo tumejifunza ni swala la urekebu. Urekebu ni dhana pana, lakini ni dhana mahususi kwa sababu jeshi la magereza ndo chombo mahususi kwa ajili ya kutoa elimu ya urekebu kwa wahalifu wanaokuwa wameletwa magerezani. Kwa hiyo tunaamini hii elimu ni elimu bora na ni chachu, na wakati mwingine napenda kuendelea kuomba mamlaka za juu ziweze kuona namna gani kuendelea kuhuisha vichwa vya wataalamu wa sheria katika kuhakikisha kwamba kila mara wanapata haya mafunzo ya kuweza kuwajengea uwezo ili jeshi letu liendane na wakati tuliopo.